Sikatai kwamba Mungu anafanya vitu kwa sababu ya sadaka au kwa kuitazama sadaka, ni kweli. Na katika Agano la Torati, Agano la Kale, Mungu alikuwa akishawishika kufanya vitu kwa wana wa Israel kulingana na sadaka waliokuwa wanatoa wanampatia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu anafanya vitu kwa kuitazama sadaka, lakini Mungu katika agano hili ameingia mwenyewe, amejitoa mwenyewe. Ina maana Mungu amefanyika sadaka mwenyewe ili afanye vitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sisi utoaji tulionao wa sasa si wa kumshawishi Mungu kufanya chochote kwenye maisha yetu, ila Mungu alijitoa mwenyewe ili afanye, ili apate kibali, ili apate nafasi kwenye mioyo ya watu au kwenye mioyo yetu ili kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi utoaji tulionao wa sasa ni wa hiari ya kumpenda Mungu, ya kukubali sadaka aliyoitoa, ili Mungu kwa kuitazama sadaka aliyoitoa afanye vitu, lakini sisi tunatoa sadaka kwamba tumependa na tumekubali utoaji wa Mungu wa sadaka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi tukadai chochote ambacho kiliwahi kudaiwa katika kipindi cha Agano la Torati kwenye mfumo wa utoaji. Yaani sadaka ilichoweza kukidai katika kipindi cha Agano la Torati haiwezi ikakidai katika Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sadaka ambayo Mungu aliitoa iliyakamilisha yote na inayatoa yote. Kama unahitaji uponyaji, kama unahitaji kubarikiwa, kama unahitaji kufanikiwa, kama unahitaji majibu ya maswali yako yoyote, kama unahitaji kuvuka, kama unahitaji uchumi wako upande, unatakiwa kumpenda Yesu, ila sio kuituma sadaka ili uende kununua hivyo vitu kwa Mungu. Haiwezi ikavinunua. Sadaka ya msalaba ilikamilisha yote katika yote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Asante.